Na napenda kufahamu katika kipindi cha miaka 3 ya serikali ya awamu ya tano mmefanikiwa kwa kiasi gani kutatua mizozo ama kusaidia ili kuimarika kwa usalama, kutatua mizozo katika nchi za Burundi, Sudani Kusini na nchi ya DRC. Swali la pili kuhusu demokrasia. Baadhi ya mataifa magharibi yameeleza wazi kuguswa na kukosekana kwa uhuru ama kujaribu kuminya uhuru wa vyombo vya habari pamoja na kudidimiza ukuaji wa demokrasia. Katika kipindi cha miaka 3 unaona demokrasia imekuwa ama imedidimia? Na swali la mwisho ni katika vipaumbele vyote vya Rais Magufuli, kupambana maskini, kupambana rushwa, uchumi wa viwanda, miundombinu, ni kipi kimefanikiwa kwa kiwango kikubwa na kuvuka matarajio? Asante.
Kuhusu usalama katika nchi za kikanda, kwanza nikwambie Tanzania, moja ya sifa yetu sisi kama nchi ni siasa yetu ambayo haitakoma ya kusaidia nchi nyingine ambazo zina migogoro. Of course ukisoma sera yetu ya mambo ya nje ambayo imebadilika mara kadhaa tangu uhuru, mwanzo kabisa ilikuwa msimamo wetu sisi ni kusaidia nchi nyingine zinazokandamizwa. Kwa hiyo unafahamu kwamba tuliongoza hata ile kamati ya Umoja wa Afrika ya kuhakikisha ukombozi katika nchi za kusini mwa Afrika. Tanzania hata kabla dunia kwa mfano haijatunga sheria ya kwanza duniani kuhusu wakimbizi ambayo ni sheria ya kimataifa ya mwaka 1952, sisi tangu miaka 40 kwa mfano tulishapokea wakimbizi kutoka Burundi na tukawahifadhi. Kwa hiyo ni nchi ukiangalia kuhusu majirani zetu sio leo. Tuna historia ambayo ni kabla mkataba wowote, kabla sheria yoyote haijatungwa. Sasa tumeendelea kusaidia wenzetu ambao hata baada ya uhuru wa nchi za kusini mwa Afrika, nafahamu wakina Mzee Mbita na viongozi wetu wengine walishiriki sana, tukakomboa wenzetu ambao hawakuwa huru. Lakini baada ya hiyo sera yetu ukiisoma kwa sasa inazungumzia diplomasia ya uchumi, lakini bado kuna vifungu kwenye ile sera ya mambo ya nje bado tunazungumzia kusaidia mataifa yenye matatizo ya amani na changamoto. Kwa hiyo nafahamu tumesaidia DRC, tumesaidia Sudan, sasa hivi tuna kikosi hata cha polisi wanashiriki Lebanon kwenye kusaidia baadhi ya masuala ya kiraia. Lakini ni kuahidi tu kwamba Tanzania haitakoma kuendelea kuwasaidia majirani zetu wanapopatwa na changamoto. Na mnafahamu mpaka sasa bado tunao wakimbizi katika baadhi ya kambi zetu, tunawahifadhi kwa kufuata nadharia ya matakwa ya kimataifa, lakini ukarimu wetu ule wa asili pia. Kwa hiyo hatutakoma katika eneo hilo. Demokrasia, uhuru wa habari, si ndio? Na maeneo mengine. Tatizo ni nini? Wewe unaonaje? Hakuna demokrasia Tanzania?
Mimi sijui kama
Mimi naona ipo, na niseme tu demokrasia ni neno pana. Demokrasia linaunganisha vitu vingi. Kuna umetaja uhuru wa habari ni component ndogo tu. Sasa kama una Tanzania ambayo kwa mfano kwenye uhuru wa habari sio, tuna magazeti zaidi ya 200 yamesajiliwa, ya wiki, ya siku, ya mwezi, ya nusu mwaka, mengine yanatoka kwa mwaka. Alafu mtu anasema hakuna uhuru wa habari, nafikiri ni jambo la kulitafakari. Tuna radio zaidi ya 150 nchi hii. Kuna nchi zina radio moja au mbili. Sawa? Wewe mwenyewe unatoka RFI, ni radio ya kigeni kabisa, tumeruhusu. Kuna mashirika mengi hapa ya habari, karibu yote makubwa duniani yapo Tanzania, wanafanya kazi zao. Sasa nafikiri tunapojadili demokrasia, iwe kwenye uchaguzi au kwenye masuala ya habari, turudi kwenye misingi yake. Na misingi mingi sana ya demokrasia, haki za binadamu imeainishwa kwenye mikataba mikubwa miwili au mitatu. Kama utaniruhusu nikupe shule kidogo. Cha kwanza, tuna tamko la haki za binadamu la mwaka 1948, lakini hilo ni tamko tu. Mwaka 1966 dunia ikaamua yale mambo yote yanayohusu haki za binadamu mkataba wa kimataifa.
Tukatengeneza mikataba kadhaa pale, lakini mikubwa ni miwili. Mkataba wa kwanza ni haki za kisiasa na kiraia, na mwingine ni haki za kiuchumi na kijamii. Sasa ndio nasema inabidi mtu urudi kwenye msingi. Ukisema uhuru wa habari nini maana yake? Lakini kwa eneo hilo tu, kwa sababu wewe ni mwanahabari, nikusaidie. Ukisoma ibara ya 19 ya huo mkataba wa dunia, sio wa Tanzania. Kazi hii ya habari kwa mfano ina mambo mawili. Ina haki na kuna wajibu. Haki ni kwamba wanahabari lazima wawe huru kwa kadri inavyopaswa kwenda kutafuta habari na kuzifuata. Tanzania si tu tumelizia huo mkataba na hicho kifungu, lakini vile vile ibara yetu ya 18 ibara ndogo ya D tumehakikisha hilo. Lakini miaka miwili iliyopita tumetunga sheria ya haki ya kupata taarifa. Ni nchi chache sana hiyo sheria, haki ya kupata taarifa. Hii ni haki ya pia haruhusiwi, zimeelezwa. Manake kila nchi lazima kuna taarifa ambazo huwezi kuzipata nchi yoyote ile duniani. Lakini sisi tumetunga sheria na ipo. Lakini miaka hii pia miwili mitatu tumetunga sheria ya huduma za habari. Ukisoma kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza tumeeleza haki kubwa tatu za wanahabari. Ya kwanza, wawe huru kukusanya habari. Kwa hiyo kama leo Tanzania kuna sehemu unakwenda unazuiwa, niambie, mimi ndo mlezi wenu. Tumesema haki ya pili, unaweza kukusanya habari lakini ukashindwa kuihariri. Kama mkiwa kwenye newsroom huko kuna bosi, kuna nani anakupangia au anakuzuia hizo habari zako, kwenye sheria tumeeleza. Lakini haki ya tatu tumesema ukishakusanya ukahariri uwe na haki ya kuichapisha. Kwa hizo ni haki kisheria Tanzania imezilinda, na ni kwa mujibu wa muktadha wa ibara ya 19 ya ule mkataba wa mwaka 66. Sasa watu wengi huwa wanaishia hapo, na hiyo nafikiri ndio changamoto inaleta huo mjadala kwamba baada ya hizo haki zako, je, kuna wajibu wako pia? Sasa ukienda kwenye kifungu kidogo cha 3 cha hiyo ibara ya 19 ya mkataba wa dunia inatoa haki, inatoa wajibu wa namna 4 au 5. Moja, huwezi ukasema wewe ni mwanahabari ukatukana watu. Defamation, kanuni pale imewekwa ya kashfa. Huwezi kuchapisha, huwezi kusambaza habari, si ndio? Ukatukana watu, ukakejeli. Hiyo ni kanuni ya dunia mzee. Lakini ukienda kuna masuala ya faragha. Huwezi ukaingilia faragha ya mtu. Ukasema mimi ni mwandishi wa habari, sasa nataka nianze nyumba moja mpaka nyingine kuona kinachofanyika kule ndani. Ni mfano tu, lakini nasema msingi pale umewekwa. Kuna masuala yanaitwa national security. Dunia nzima hakuna taifa wala nchi duniani ambayo haina mambo fulani fulani, kama ambavyo nyumbani pia una mambo yako huenda utaki yajulikane. Dunia nzima. Kuna jamaa mmoja anatafutwa leo, kajificha sehemu, alisambaza tu taarifa za nchi fulani, mpaka leo anaishi ubalozini, sijui yuko wapi, si mnafahamu? Sasa ukisema, kwa hiyo tunaposema, tunaposikia hizi nadharia hizi, uhuru, haki, lazima sisi kama wanahabari wasomi tuzijadili kwa kina, tusizipokee tu. Kwa mimi ninachosema, ukiniuliza mimi demokrasia Tanzania ipo. Kama kuna changamoto wadau wa maeneo husika wazilete, kama ni kwenye upande wa uchaguzi, kama ni kwenye upande wa habari zileteni. Lakini ukikwazwa katika kupata haki zako, hii nchi pia imefanya mageuzi makubwa sana kisheria. Tuna sheria ya mwaka 94 inaitwa Basic Rights and Duties Enforcement Act. Kila Mtanzania anaruhusiwa kushtaki serikali ukiona haya yote hayaendi vyema. Lakini Tanzania ni miongoni mwa nchi chache za Afrika tumeridhia kushtakiwa. Unajua ile mahakama ya Afrika iko Arusha ya haki za binadamu, haushtakiwi tu pale serikali. Kuna protocol, kuna itifaki mpaka serikali ilizie. Tanzania tumefanya hiyo hatua. Sasa kama hayo yote ndugu yangu, mtu atasema hakuna haki, hakuna demokrasia, mimi nafikiri wewe mtu tumtazame kwa jicho la pili.